Kwa majina naitwa Dickson Daudi Mgamba, ni mkazi wa hapa Shinyanga mjini. Sisi unaotuona hapa mbele yako hapa mwandishi wa habari ni wahanga wa tukio lililotupata toka jana, ambayo ilikuwa tarehe 26 toka saa 2 asubuhi mpaka saa 7 za usiku. Tulichukuliwa sisi kama askari wa hapa Shinyanga kupelekwa Shinyanga vijijini kutoka wilayani hapa. Tulivyofika Shinyanga vijijini tumeenda kufanya kazi ya kusimamia uchaguzi wa kura. Tulivyofika huko bwana, kwanza moja walituambia kwamba hivi tunapata posho yetu na hela ya kujikimu hapa hapa ili tunaondoka pamoja. Lakini kabla ya muda haujafika kuondoka, tulipewa taarifa kwamba tunaenda huko huko, hela inatukuta mbele ya kituo pamoja na masanduku yetu. Tulijitahidi sana tukaenda, lakini tumeenda tumefika kama muda wa saa 6 mchana. Toka tumefika kule toka jana hiyo saa 2 mpaka hiyo saa 7 za usiku hakuna mtu aliyepata maji, aliyekula, aliyeona posho, aliyeona chochote, wala kiongozi yoyote kwa muda huo. Mpaka ilipofika muda wa saa 7 usiku ndio walitokea viongozi. Na kufika pale jukumu lao walituambia kwamba sisi askari tuliotoka mjini hatuna nafasi ya kufanya kazi, na huku pia tumetolewa huku kwenda kufanya kazi. Tukahoji, wakadai kwamba kule askari ambao walikuwa kule vijijini walikuwa hawapo, alafu wamejitokeza wapo. Sasa tumeshindwa kujua walitoka wapi na idadi yao ilitokea wapi na majina yao yametoka wapi ya kufika pale. Ndio sisi tukachukua jukumu la kurudishwa huku mjini usiku saa 7. Hatujala, hatujanywa maji, wengine unavyowaona hapo wanaumwa mbele yako hapo, na wengine tumewaacha huko, wengine wamepelekwa hospitalini wanaumwa. Kwa hiyo hata kula hatujala. Je, na sisi tulitaka tujue haki yetu tunaipataje? Kwa sababu mwananchi yoyote yule ukiisha mwajiri ndani ya risali moja inatakiwa umlipe. Kwa hiyo na sisi tumefanya kazi hatujalipwa mpaka sasa hivi. Tunataka tujue mwafaka wetu ukoje, tunalipwa saa ngapi na haki yetu tunaipataje? Kwa hiyo tumeumia sana mpaka leo. Watu tumefika huku nyumbani, wengine tumefika saa 9, wengine saa 11 kufika wote. Kwa hiyo mpaka sasa hapa sisi ni wahanga, ndio maana tumekuja mbele yenu waandishi wa habari tuone hili swala tunalitatua namna gani.
Ni kwa namna gani mmewasiliana na uongozi, yani serikali?
Uongozi tumewasiliana nao, tulijaribu jana usiku kuongea na mkurugenzi wa manispaa, alituambia kwamba hilo jukumu liko kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo na ndio maana unaona tumefika hapa kwenye geti la mkuu wa wilaya, tunamsubiria ili aje na sisi tuzungumze naye. Ombi letu kubwa la kwanza kabisa hapa watu wana njaa wapate kula kwanza. Ombi la pili, watu wametoka majumbani wanaenda kufanya kazi, na kweli kazi walienda walifanya kwa sababu wamekaa kule siku mbili. Tupate hela zetu zote, watu walipwe.
Mimi nashangaa kwa hili zoezi, kama wao walijua kwamba sisi tunafaa wakatuita, na nafasi zilikosekana vipi kule wakaajiri wengine tofauti na sisi, wakati wanajua kwamba kule kuna wengine wanaweza kukaba hizo nafasi, si wangetuacha hata kutuita?
Kuna nini?
Walituita kutafuta nini? Wametutembeza huko. Sisi tuna familia zetu. Familia unarudi nyumbani utaiambia nini ulikwenda kutafuta? Ni jambo la kushangaa. Tumekaa njaa kipindi chote kile mpaka sasa hatujala, hatujafanya lolote. Wametupeleka kwa usafiri wao, wameturudisha kwa usafiri wao. Ombi letu watupe pesa ya kula sasa hivi, halafu kinachofuatia ni haki yetu watupe. Siku mbili waliahidi kwamba watatupa hela ya siku mbili, na waliahidi hivi kwamba kuanzia sasa mko kazini, mnafanya kazi. Na tumekwenda kweli, tukawa tunahesabu hivi kwamba tuko kazini kutoka muda wametamka mpaka kipindi cha kusema kwamba tumeenda kule usiku, tumelala kule, wameturudisha wao wenyewe, wanasema nafasi hakuna huko, tumeshapata wengine.
Yangu naitwa Gloria Elisha Isanga. Cha kwanza inasikitisha, watu mtolewe saa 2. Mimi kama mama tumeacha Familia asubuhi, alafu twende mpaka kule. Tumeambiwa ya kwamba posho tunapata kuanzia hiyo asubuhi ile kwenda kule Iselamagazi tupate posho, alafu na nauli, alafu na hela ya chakula. Tunashangaa, tukaambia kwamba posho na hela yenu yote mtaikuta kwenye masanduku, na kweli tukavumilia tukaondoka. Kufika kule tena tumeshindishwa njaa, inafika tena saa 7 za usiku tunarudi nyumbani. Sasa muda wa saa 7 unarudi nyumbani, naenda kugongea familia. Sasa umeonekana kama vile udhalilishaji hata katika familia. Weza kuelewa kwamba wewe ni mama umefika nani saa 7 za usiku. Sasa inaonekana kama vile kwa tumeenda kufanya mambo mengine. Yaani hapo tulikuwa tunaomba sisi kama sisi wanafamilia watulipe posho yetu, maana kwanza wametudhalilisha. Hiyo sio, hawajatutendea haki. Hiyo imeonekana kama vile udhalilishaji. Kwanza katika familia tunafika, yani tunashindwa hata jinsi ya kuongea, maana tunaona ni aibu kama fedhea vile, kama walikuwa wanaona kama vile wana watu wao. Ni heri wangetuacha sisi tukaendelea na mambo yetu, tukaweza kuhudumia na kujali familia zetu, kuliko nimeondoka asubuhi alfajiri, nimeacha familia sijaiandaa, afu nafika na kuna nimeshinda njaa, naondoka niko vibaya, afu yani wametudhalilisha kwa kweli. Mimi kwa kweli sijapenda katika hiyo. Kwa kuwakadiria tulikuwa watu kama 50. Tulienda watu 200. Wale waliochukuliwa kule ni watu 50, wengine wote tukarudishwa. Na katika kurudishwa tumerudishwa yani wakati mbaya. Muda wa saa 7, yani saa 7 za usiku, ule ni wakati mbaya.
Kwa jina naitwa John Maige. Mimi nitaelezea kwa ufupi. Tangia ile usiku tulipofika kwa mkurugenzi tukafika pale akatuelekeza kana kwamba moneni nani mkuu wa wilaya. Hivyo sasa tumejaribu kupiga simu zote, mkuu wa wilaya hapokei. Ndio maana tukaona kana kwamba tufanye nini. Asubuhi yake ilipopambazuka tukaja hapa kwake. Ndio maana hata mpaka sasa hivi hapa hatujamuona. Kitu ambacho tunachoomba, maana kule tuliambiwa kana kwamba nani yule mkuu wetu alisema kana kwamba kwa kumalizia, alisema sisi tutapata hela, lakini mpaka sasa hivi kwa umri wangu huu sijala tangia niende Iselamagazi, na mpaka sasa hivi nahangaika tu, sina wala lile, sijajua mwelekeo. Maana hata hivyo tunajaribu kujielezea, wengine wanakuwa wakali. Unaona, maaskari wetu au wakufunzi wetu wale wanakuwa wakali, wanatutukana na sisi ni wazee. Kwa hiyo sisi wazee tutaishi wapi? Dunia ya Tanzania kama huku Shinyanga hatuna msukosuko wa kana kwamba kila mmoja anajibagua. Unaona, tunaomba tu kana kwamba nchi ya amani Shinyanga, sio kana kwamba mnakaa mnababishwa, tunaambiwa kana kwamba tokeni tokeni. Sisi ni wazee. Ina maana mpaka sasa hivi kwa mtu mmoja unaweza ukamlipa shilingi ngapi sasa kwa siku moja? Ina maana kana kwamba sasa hivi hapa sisi watu wote hawa tuliopo hapa tukianza kubaini kana kwamba kila mmoja alipwe hela, yani ni shilingi ngapi? Kitu ambacho tunachoomba sisi tusaidiwe. Hata hivyo hivyo mkuu wa wilaya tunamsubiri hapa, sio hata sasa hivi likija nani, sisi hatubabaiki, tunaomba kusaidiwa na hatujaenda hata nyumbani mpaka sasa hivi. Tunamwomba mkuu wa wilaya afike hapa tuje tuongee naye, na ndio maana tumefika kwake, hatuna wala lile.
Kwa jina naitwa Eneli Shengoma. Mimi ni scout ambaye nawakilisha wenzangu scout kwa sababu wenyewe tulitolewa kwenda kufanya kazi ambapo kwenye mazingira magumu. Katika mazingira magumu hayo walipotutoa mjini tukufika kule tukakuta hali ya mazingira yale hayaridhishi. Tukakaa kuanzia saa 11 ile mpaka saa 12 mpaka saa 1 ile, tukaangalia hatupati chochote kile cha kuweza kula ili kupata, kwa sababu kutangia mchana ile hatujala chochote. Tumeshinda pale. Tukaona viongozi wenyewe hawaonekani. Tukaona jamani tunafanyia kama sisi maaskari. Tukauliza ulizana pale hatupati picha. Tukaendelea kukaa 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 kukaa, hatuoni kiongozi yoyote ile. Tukajavana hizi, tukaingia pembeni tukaanza kujadili kama askari scout. Kuulizana ikaonekana kwamba sisi tumetupa kama kutupwa. Tukasema je, tunapataje posho zetu? Askari scout mmoja akasema kwamba sisi Tumechukuliwa tu kwa sababu hatujapitia kwenye mafunzo, ni kama adhabu. Hatuna koti, hatuna chochote kile cha kuweza kujikula, kuweza kutusaidia katika kujikimu tumboni. Tukakaa hivyo hivyo kwa kweli. Umeona, hatua ya mwisho tunaona askari anaingia, askari mgambo na timu yake wawili na askari polisi. Akaingia pale akasema bwana mshauri wa mgambo akaingia pale akasema gari hilo ingieni, ingieni, ingieni. Alafu nyie sio askari, si askari wala nini, mna njaa. Mna njaa nyie. Mngekuwa yani nyie njaa tu alafu vibaka. Tukashindwa kuelewa. Ingia kwenye gari, tukaanza kuingizwa kwenye gari. Katika kuingia kwenye gari tukaanza kujishauri. Huyu mbona ametuchenjia? Huku mara matusi anatukana wazee, matusi makubwa makubwa, tukashindwa kumuelewa. Tukasema nani mshauri wa mgambo ndo tunamheshimu kama kiongozi, anatufanya kama na sisi kama hatujui. Tukasema basi kama ndo hivi tuingie kistaarabu, tusilete application za kuweza kuonekana tumeleta fujo. Tukaingia kwenye gari, tukaingia, tukamaliza kuingia, tujakaa sawa, kijana mmoja akadakwa kwenye gari, akavutwa nje na askari polisi ambaye ni dereva, akaanza kumshambulia chini ya gari. Tukasema sasa mambo gani, mbona anamshambulia mwenzetu? Akasema hata nimshambulie, nyie si vibaka tu. Tukashindwa kuelewa. Kuja kuangalia na mwenyewe ndio hivyo mapombe. Ameelewa. Na yule nani mshauri wa mgambo naye kalewa mapombe. Tukashindwa kuelewa hizi pombe hizi utaongozaje kikosi cha maaskari umelewa? Tukawa tunajiuliza tunakosa jibu.
Oya, pia kidogo gari inaingia.
Kwa hiyo
Sio yetu.
Jambo hapa.
Swala la kupanga walinzi kwenye vituo vya kupigia kura ni swala la polisi. Nilitarajia
Yes.
mje kituoni pale, kuna kamishna wa polisi anapokea malalamiko yote, wale ambao wamepangwa, wale ambao wamekatwa pale, lakini sio hapa. Na ndio maana majina haya tunayo, tuliletewa vituo, tukaletewa na watu kutoka kwa mshauri wa mgambo, tukapanga.
Ndio.
Ambaye hakupangwa nilitarajia haje pale main guard au gari guard pale, njoo kituoni, mimi nitamwita afande, kuna vijana wanataka kuongea na wewe hapa. Hizi ni fujo.
Sasa unamwelekeza hapana, anajibu wewe kwamba wewe mbona umeajiriwa juzi tu utamwambia kitu gani?
Wewe mwenye ajira yake unaijua?
Sio hivyo, sio hivyo.
Haya.
Si huyu hapa na anakataa nini?
Haya, na sasa hivi nawataka muondoke muelekee kituoni.
Sawa kabisa. Asante mkuu. Mimi tunaenda kabisa. Hamna shida.
Hamna shida.